Yoyo.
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 Jeshi.
Kasheshe.
Yoyo. Jeshi.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, baada ya siku chache ambazo zimepita mwanamuziki Harmonize kulalamika kweli kweli kwamba anatamani kumrejesha mwanamama Kajala Mama Paula kwenye himaya ya Konde Gang, na Harmonize alianza kuweka bango maeneo ya Kinondoni akisema kwamba anampenda kweli kweli mwanamama Kajala. Lakini leo hii mwanamuziki Harmonize ameamua kununua gari aina ya Range Rover, Range Rover Sport, gari ambayo inaonekana mbele yako ni gari ambayo mwanamuziki Harmonize ameamua kumnunulia mwanamama Kajala kama zawadi ya upendo kweli kweli. Na hii ni dalili tosha kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize anampenda kweli kweli mwanamama Kajala. Ni wachache ambao wanafanyaga vitu kama hivi ambavyo Harmonize anavifanya. Tuliwahi kuona watu wasanii wakubwa Marekani wakimpenda mwanamama mwanadada ndio wanaweza kumpa zawadi na, lakini Harmonize kama Harmonize ameamua aoneshe upendo wa pekee kabisa kwa mwanamama Kajala na kuonesha ndinga aina ya Range kama inavyoonekana hapo, na jina ameshaandika mbele yako hapo, na jina ameshaliandika hapo linaonekana Kajala. Hii ni zawadi pekee kabisa ambayo Harmonize ameamua kumzawadia mwanamama Kajala. Hii ni zawadi ambayo Harmonize ameamua kumzawadia mwanamama Kajala. Watu ni wengi ambao wanazidi kumpongeza kweli kweli, lakini wengine wanasema kwamba, na ukiangalia ni kwamba watu wengine wanasema kwamba kwa nini Harmonize anamng'ang'ania Kajala. Wengine wanasema kwamba Harmonize amefanya jambo jema sana kuweza kuonesha upendo kwa mwanamama Kajala. Mtazamaji, ni kwamba kama unavyoona ndinga inaonekana hapo mbele, ndinga imependeza kweli kweli, ndinga nyeusi na tayari kabisa imeshaandikwa jina la Kajala. Bila shaka mwanamama Kajala inabidi akubali kabisa aweze kurejea kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize anazidi kuonesha upendo kabisa. Kama unavyomuona hapa ni kwamba ameamua kumnunulia ndinga kubwa kama inavyoonekana hapa. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Simba kama Simba anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo kubwa kweli kuweza kuonesha upendo kwa mwanamama Kajala. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanamama Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize ameamua kulifanya kuonesha upendo kwa mwanamama Kajala. Comment ni nyingi sana ambazo mashabiki wa Harmonize wanaendelea kumpongeza Harmonize kwa kuonesha upendo wa pekee kweli kweli kwa mwanamama Kajala. Ninaona hapa kuna comment ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny. Rayvanny kama Rayvanny anasema kwamba Harmonize kiukweli umezama katika penzi la mwanamama Kajala, kwa sababu ndinga inaonekana hapa, ndinga imependeza kweli kweli. Ni zawadi kubwa inaenda kwa mwanamama Kajala, Mama Paula. Na ninaona kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kweli upendo bwana, upendo haufichiki. Baba Levo anasema kwamba upendo haufichiki. Harmonize umefanya jambo jema kuweza kumzawadia mwanamama Kajala, Mama Paula ndinga kama hii. Na ninaona kuna comment hapa, kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize ameweza kulifanya kumzawadia ndinga mwanamama Kajala. Lakini pia mwanamama Kajala kama Kajala anasema kwamba Harmonize ni mwanaume ambaye anampenda kweli kweli. Kwa hiyo kumnunulia ndinga kama hii ni jambo jema kweli kweli, na hii ni zawadi ambayo Harmonize ameamua kukunjua moyo wote, kwa sababu Harmonize anaonekana alimfanyia makosa makubwa kweli kweli Kajala, na Harmonize ameamua kuomba msamaha makosa yote ama matendo.
Yote mabaya ambayo Harmonize alimfanyia Kajala, lakini Kajala anasema kwamba amemsamehe mwanamuziki Harmonize kwa yale mabaya yote ambayo alifanyiwa. Kwa hiyo Kajala anasema kwamba yupo tayari kuweza kurudi kwa Harmonize. Lakini pia ndinga kama hii Kajala anasema kwamba ameipokea kwa moyo wote. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli kwa Harmonize pamoja na Kajala. Watu ni wengi ambao wanaendelea kumpongeza Harmonize kuweza kumzawadia ndinga hii Kajala, na ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Shamsa Ford. Shamsa Ford ni mwigizaji wa Bongo Movie, anasema kwamba Kajala, mambo ni moto kweli kweli, hongera kwa Harmonize amekuzawadia ndinga, basi ni jambo jema sana. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tufahamu kwamba Harmonize alianza kuonesha upendo wa kuweka bango maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sasa leo Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba kuna ndinga ambayo amemnunulia. Lengo kubwa ni kumzawadia mwanamama Kajala, na inasemekana kwamba Harmonize ana mpango wa kumpa ujauzito Kajala. Yani Harmonize ana mpango wa kuzaa na Kajala japo mtoto mmoja wa kiume ama wa kike, kwa sababu Kajala ana mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Paula. Paula ni mtoto wa P Funk Majani, producer mkubwa ambaye anatengeneza mziki ama anaandaa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba yuko Singida, anasema kwamba nampongeza Kajala na Harmonize kuweza kuonesha upendo wa wazi wazi, kwa sababu wapo watu wengi ambao wakiwa kwenye mahusiano wanakuaga wanaficha mahusiano yao, lakini Kajala na Harmonize wameamua kuweka wazi mahusiano yao, na kama hivi wanazawadiana ndinga ndinga kama hii. Ni wadada wachache ambao wanamiliki ndinga kali kama hizi. Kwa hiyo Kajala kama Kajala kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kuvimba ndani ya Range Rover, Range Rover Sport mwaka 2022. Mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamama Kajala. Lakini pia mtazamaji, una maoni gani kuhusu Harmonize kuweza kumzawadia mwanamama Kajala ndinga aina ya Range Rover kama inavyoonekana hapo? Nini maoni yako? Nini mtazamo wako Harmonize kumzawadia Kajala ndinga kali kama hii? Na unaonaje wanaosema kwamba Kajala ni mtu mzima kweli kweli, hawezi kudumu na Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize anakosea kuingia kwenye mahusiano na Kajala kwa sababu Kajala ni mtu mzima, mwanamama kweli kweli, na Harmonize ni kijana ambaye bado mdogo kweli kweli, ana miaka kama 28. Kwa hiyo Harmonize ni mdogo sana kwa mwanamama Kajala. Yaani Kajala inasemekana kwamba anakwenda kumbemenda Harmonize. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea kwa mwanamuziki Harmonize na Kajala. Na tufahamu kwamba siku ya jana mwanamuziki Harmonize aliweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Mdomo. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli na ni ngoma ambayo inapiga views wengi sana na kuendelea kuvunja rekodi hadi za mwanamuziki Diamond Platnumz. Na mapenzi bwana hayafichiki. Kwa hiyo Harmonize na Kajala wanazidi kupamba moto kweli kweli, kuendelea kuonesha kwamba jinsi gani wanapendana. Hii ni zawadi ambayo Harmonize ameamua kumzawadia mwanamama Kajala, mama Paula, kwa mara ya kwanza kabisa katika penzi lao ambalo walikuwa nalo mwaka jana, na sasa hivi Harmonize ameamua kumrejesha mwanamama Kajala. Mambo ni moto kweli kweli, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, au sio?
Ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano kama mimi sinamkubali Harmonize. Mimi simkubali ule upande wa pili, sikubali kabisa.
Kule kwa jamaa.
Ah, kule sipakubali hata kidogo.
Haupo kabisa.
Ah, kule sipo.
Mzee wa foa.
Ah, mzee wa foa kitu gani wewe? Hamna nyimbo mule.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.